Basi asante sana babu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni ya michongo michongo. Sisi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako. Tunasema ni amani amani, basi kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, ikimaanisha kwamba maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto, nikimaanisha kwamba siku zote basi dawa ya moto basi huwa ni moto. Huko Mashariki ya Kati bado mambo ni magumu, bado Irani ameendelea kukabia kooni. Wakati huo pia bado Marekani ameendelea basi kukabia shingoni. Ifahamike ya kwamba bado mambo ni magumu kutoka pande zote mbili, kwa sababu vita si maneno, vita ni matendo, na vita sio kupiga peke yake, basi vita ni kupigana. Wakati huo huo unapoona basi Irani anatembeza jalamba sio la kawaida Mashariki ya Kati, usisahau ya kwamba wakati huo pia basi Marekani na mshirika wake Israel na wenyewe pia bado wanatembeza jalamba. Wakati mwingine pia mataifa ya Kiarabu, nikizungumzia Saudi Arabia, nikizungumzia Katari, nikizungumzia Omani, nikizungumzia Bahraini, Falme za Kiarabu, Dubai, Kuwait na mataifa mengine kama Jordani wameendelea basi kukunja mikono yao mfukoni wakihofia kujihusisha moja kwa moja dhidi ya vita vinavyoendelea. Angali uchumi wao unakufa, angali mabenki yao yanashambuliwa vibaya mno, angali visima vyao vya mafuta vinashambuliwa vibaya mno, angali kambi za mshirika wao Marekani zinagongwa vibaya mno, angali mafuta yamekosa soko, uzalishaji umeshuka, angali ukosefu wa usalama, usafirishaji na biashara zingine zote zikisimama. Mataifa ya Kiarabu ambayo nimeyataja basi yameendelea basi kujifungia kwenye chumba cha kifo ama wakihofia kushiriki moja kwa moja dhidi ya Irani, kwa sababu pia nyuma ya pazia, kwa sababu wa Irani pia ni ndugu zao katika ulimwengu basi wa Kiislamu. Lakini ifahamike ya kwamba vita havinaga macho na vita havinaga mwenyewe na vita vina tabia basi ya kuondoka na watu siku zote daima. Lakini ifahamike tu ya kwamba naanza na Marekani, taifa kubwa lenye nguvu kiuchumi na kijeshi duniani mpaka sasa. Nazungumzia Marekani ambayo iko chini ya utawala wa bwenyenye Donald Trump. Huyu kiongozi wa 47 wa Marekani alisema kwamba utawala wa Ayatollah Khamenei umekaa madarakani miaka zaidi miaka 47 na yeye pia ni rais wa 47, atahakikisha kwamba anaweza kuangusha utawala huo moja kwa moja. Mambo ni bampa tu bampa, yente yente, shende shende, nikimaanisha kwamba hakuna noma na kama noma ipo basi noma hiyo unakuwa umeianzisha wewe mwenyewe. Na Marekani imetuma vikosi vyake, imetuma makamanda wa majini almaarufu kama Expeditionary Unit. Hawa ni makamanda wa baharini, makamanda wa majini wasiopungua basi 5,000 na pia vile vile vikosi vingine kutoka katika kambi za Marekani huko nchini Japani, na wenyewe pia wanateremka taratibu sana kwenda kuungana na makamanda hao wa Marekani. Na lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa basi ni kwenda kudhibiti mlango wa Hormuz na kuelekea ni Battle of Hormuz. Inamaanisha kwamba Marekani atakuwa yuko bize na Hormuz, lakini pia na kisiwa ambacho kipo umbali wa maili 16 kutoka Irani. Kisiwa cha Kharg ni moja ya kisiwa muhimu nahitajika kwa nchi ya Irani kwa sababu kisiwa hicho ndo kinamiliki asilimia 90 ya mafuta machafu ama crude oil ya Irani katika maeneo hayo, na kisiwa hicho tayari hivi ninavyozungumza Trump usiku wa kuamkia leo alitoa amri ya jeshi lake kukishambulia kisiwa hicho na kimeshambuliwa vibaya mno, kwa sababu kumbuka ya kwamba lengo kubwa lilikuwa ni kubadilisha, lengo la Trump.
Ni kutaka utawala uliopo madarakani wa Ayatollah Khamenei, utawala ambao unalindwa na majeshi yasiyopungua matatu, lakini jeshi linaloheshimika ni jeshi la mapinduzi IRGC, jeshi ambalo liko madarakani tangu mwaka 1979. Utakumbuka lengo la Trump na Israeli waliaminishwa ama waliamini ya kwamba watakapoweza kumwondoa madarakani Ayatollah Khamenei, basi itakuwa ni mafanikio makubwa kwake, itakuwa ndio mwanzo wa kupindua serikali iliyopo madarakani. Lakini mpango huo umeweza kugonga mwamba dhidi ya jeshi la IRGC ambao walisema kwamba wao kama wao wataendelea kupambana mpaka mwisho, na wakamtangaza ama kumteua kiongozi mpya Mojtaba Khamenei ambaye pia amesema kwamba mtu yeyote atakayethubutu kuichafua ama kuishambulia Irani na mwenye pia basi ataangamia. Mtu yoyote, haijalishi ni majirani zake ama ni Marekani ama ni Umoja wa Ulaya, ataangamia. Kwa maana ni kwamba utawala huu uliopo mpya una misimamo isiyo ya kawaida. Lakini nikiwa nazungumza hayo, niende moja kwa moja kwa upande wa Marekani bado, ya kwamba Marekani huyu sasa ameshambulia kisiwa cha Kharg na ana mpango wa kukidhibiti kisiwa cha Kharg ambacho kipo basi umbali wa maili 16 kutoka ndani ya Iran. Lakini ifahamike ya kwamba vile vile Marekani ametangaza kutuma vikosi vyake basi vya baharini, makamanda hawa hodari wa kivita, ili kwenda kudhibiti mlango wa Hormuz, mlango ambao mpaka sasa hivi uko chini ya udhibiti basi wa jeshi la Irani la mapinduzi. Na tukumbuka mpaka sasa Irani amekwisha shambulia ndege, meli zaidi ya 13 ambazo zimekuwa zikijaribu kukatiza katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu. Utakumbuka mpaka sasa hivi dunia nzima ipo katika mtikisiko mkubwa basi wa nishati adimu, nazungumzia basi mafuta. Piga 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Laana Madaraka, Pesa na Damu. Wakati huo pia namba hizo hizo 0762 15 50 25 unaweza ukapiga ili basi kuweza kujiunga moja kwa moja na kundi la kongwe la wababa wa kivita na historia ya dunia huko ulimwenguni WhatsApp. Usiunyime ubongo wako maarifa. Lakini tukiendelea na hayo kwamba Marekani ametuma kikosi maalumu au makamanda hao ambao ni expeditionary unit maalum kwenda kudhibiti mlango wa Hormuz. Hii ni dalili mbaya, maana ni kwamba bado vita vinaendelea. Tangu vita vianze, tuko siku ya 14 sasa, tunaingia wiki ya tatu tangu mtanange huo uanze, na Marekani wameamua kwenda vitani mazima, yani Marekani iko vitani mazima. Utakumbuka bunge la Marekani, bunge lenye ushawishi mkubwa ulimwenguni, bunge lenye nguvu, nazungumzia Congress, hawa walipiga kura ya kumpa nafasi Donald Trump ya kwamba aendelee na vita. Kwa maana kwamba ili vita viweze kusimama, itabidi bunge la Marekani tena lipige kura ya kusimamisha vita. Lakini mpaka hivi ninavyozungumza, Trump alishapewa kibali maalum cha kuendelea na vita moja kwa moja dhidi ya Iran. Utakumbuka taarifa kutoka kwa Marekani na Israeli wanadai kwamba tayari wameshambulia ama wamelenga shabaha katika maeneo 6,000 ndani ya Iran na kuharibu miundombinu. Lakini utakumbuka kwamba pia Trump alishatangaza ushindi dhidi ya Iran, lakini ushindi huo bado hujakamilika sababu Iran bado ana nguvu. Nikirudi upande wa Marekani, bado utakumbuka kwamba Marekani ametangaza kutoa dola milioni 10 za Kimarekani mtu yeyote atakayeweza kutoa taarifa za wapi aliko kiongozi mkuu mwenye mamlaka na madaraka ya taifa la Waajemi ama wabishi wa kale, ya mtu yeyote atakayetoa taarifa popote alipo Mojtaba Khamenei, basi atapata fungu hilo dola za Kimarekani ya bilioni 10 zaidi ya milioni 10 zaidi ya bilioni 25 kwa pesa za Kitanzania. Lakini pia wakati huo utakumbuka kwamba makundi yanayounga mkono upande wa Irani huko nchini Iraki wametangaza pia dau la dinario karibia 50,000 kwa mtu yeyote atakayetoa taarifa ni wapi majasusi wa Marekani ama jeshi la Marekani lilipo ndani ya Iraki. Basi mtu yeyote atakayetoa taarifa hizo atapewa dinario 50,000 kwa sababu kumbuka taarifa za kijasusi Ambazo zilitolewa na ubalozi wa Iraq ni kwamba kuna mpango unapangwa, kuna vikosi vya upinzani nchini humo, vikosi ambavyo vinaungwa mkono na Irani. Mpango unapangwa ja kuteka raia wa Kimarekani ambao wapo katika ukanda wa Mashariki ya Kati mpaka hivi ninavyozungumza. Kama haitoshi, mji wa Galileo na sehemu ya safu ya milima ya Golani na mji wa Haifa basi umepata kipigo cha mbwa koko usiku wa kuamkia leo tarehe 14 kutoka kwa jeshi la IRGC, jeshi la mapinduzi la Waajemi ama wabishi wa kale. Wabishi wa kale hawa wameshambulia kwa makombora na drones mbalimbali katika miji mitatu ya Israeli ama taifa la Mungu kama vile ambavyo watu wengi wanavyolitambua. Imekula vipigo vya kutosha. Makombora yalihusika na drones pia zilihusika kama inavyoada, kama ilivyo kawaida. Lakini pia vile nikukumbusha ya kwamba Marekani huyu huyu amekwisha tuma drones za kisasa zaidi 10,000. Drones 10,000 za kisasa zaidi zimekwisha tumwa kuelekea upande wa Mashariki ya Kati. Drones hizi ni drones za AI zinaitwa ama artificial intelligence. Drones hizi zinatumia teknolojia ya kisasa ama artificial intelligence. 10,000 zimetumwa moja kwa moja kuelekea Mashariki ya Kati ili kwenda kupambana na drones za Irani ambazo zimekuwa zikivurumishwa kila kona. Mambo ni bampa tu bampa, mambo ni magumu, mambo ni ya moto, na siku zote dawa ya moto huwa ni moto. Shende shendei nikimaanisha yente yente, nikimaanisha hakuna noma kama noma hujalileta wewe mwenyewe. Pata kitabu chako hiki cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu, kitabu ambacho tumekitoa tangu mwaka 2024, Laana ya Madaraka, Pesa na Damu. Utapiga 0762 15 50 25 kwa mtu ambaye uko tayari kusoma kitabu hicho. Namba hiyo hiyo pia unaweza ukaipiga kwa ajili ya kuweza kuunganishwa moja kwa moja na kundi letu sisi la WhatsApp. Tupo kama tupo sasa. Marekani ametuma vikosi hivyo na pia vile vile Marekani ametuma drones hizo 10,000 ambazo zinatumia mfumo wa artificial intelligence dhidi ya kuweza kupambana basi na serikali ya Iran. Wakati huo huo basi serikali ya Irani imetangaza kwamba wako tayari nchi kukuruhusu meli zote zile zitakazopita katika ukanda wa bahari ya Nyekundu, lakini meli zote hizo zitalipia ushuru wa dola za Kimarekani 200 katika kila pipa moja la mafuta. Wakati huo pesa hizo zitalipwa kwa kutumia yuani, yani kimaanisha kwa pesa ya China. Wakati huo utakumbuka kwamba bado mashambulizi yamekuwa ni makubwa kupita maelezo katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati kutoka kwa Irani akishambulia kambi mbalimbali. Lakini pia taarifa ambayo pia amezitoa Mwajemi, taarifa za kiintelijensia kutoka FBI ndani ya serikali ya Marekani kwamba ziko taarifa ya kwamba Irani inapanga kwenda kulipa kisasi California. Irani inapanga kwenda kuishambulia California muda wowote na wakati wowote wakitokea baharini moja kwa moja. Kwa watu wa California wamepewa angalizo na onyo na umakini mkubwa kujiepusha kuwa katika mikusanyiko katika ukanda wa bahari, kwa sababu Irani muda si mrefu, wakati wowote anaweza pia akafanya mashambulizi ndani ya Marekani. Bado hajajulikana atatumia makombora ya masafa marefu au anatumia drones zake hizo ambazo nazo. Kumbuka Irani ana drones za kila aina ambazo zinaweza usafiri kilomita mpaka 6,000 mpaka kilomita 10,000 zikaambaamba katika anga mpaka zikafika ndani ya taifa la Marekani, ama akatumia boti aina ya nyuki ambazo zitumia katika kulinda mlango wa Hormuz kwenda moja kwa moja mpaka Marekani. Vita ni kupigana na vita havina mwenyewe, na vita vina tabia basi ya kuondoka na watu. Ikumbukwe ya kwamba bado mambo ni magumu na Irani bado amesimama vizuri mno, na bado Marekani huku akiendelea kutamba, wakati Irani bado na nguvu, huku Irani wao wameendelea basi kutembeza jalamba, na hivyo ndivyo ilivyo, na Irani bado yuko vizuri, na Marekani ametangaza kupeleka vikosi vyake katika ukanda wa Hormuz, the Battle of Hormuz. Tutegemee siku.